Naam, tutamatishe na taarifa hii ambapo taifa la Kenya linapoadhimisha miaka 100 ya mafunzo ya kiufundi nchini, serikali imehimizwa kusaidia taasisi za binafsi zinazotoa kozi za kiufundi kwa jamii zisizojiweza ili kuwapa utaaluma wa kufanya kazi na kujikimu kimaisha. Akizungumza katika sherehe za mahafali ya taasisi ya kijamii ya Wezesha Plus mtaani Kayole, mkurugenzi wa kituo hicho Justus Mokaya amesifia mafanikio ya mahitimu ambao amesema wengi wao walishindwa kuendelea na masomo.
Bring to light the skills that are going to be offered by opportunities.
For a long time growing up, I knew that for one to be successful, you have to get a pro or white collar job. But the world has changed so much. Now people are making and changing the economy positively through their skill.
We have brought this program called Soma na Mia, whereby they pay 100 Kenya shillings, as it is said, Mia per day as they come to classes. That way we are able to support and help those people even from very vulnerable environments, because we believe Mia is less than a dollar in a day.
I've done hairdressing and beauty. Yeah, and it helped me because I've already get a job and I'm working.
Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, na unapotaka kuyafanikiwa kwenye maisha usichoke kuitafuta elimu, itafute hadi kule Uchina. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu Ishara amekuwa Meresha Owiti. Usiku mwanana.